Kwanza nianze kusema mimi naitwa Eric. Kwenye mechi ambazo tumezicheza leo ni game ambayo tumeipa kipaumbele sana, na tunaomba na kama maandalizi tuliyofanya leo inshallah tutapata matokeo na tunahitaji hizi pointi tatu hapa, na si kwa kusema tu, tumejiandaa vizuri, na nikuhakikishie ndugu mwandishi wa habari, hizi pointi tatu leo tunazo, tunazichukua. Mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu, lakini hakuna cha kutufanya tusichukue pointi tatu nyumbani. Katika malengo yetu tumejiwekea malengo ambayo tutapoteza mchezo nje na nyumbani, lakini sio nyumbani kwetu. Simba wenyewe wamekuja wakiwa wanajua kabisa wanaicheza naye ni timu ambayo haijafungwa goli hata moja. Wao wamefunga magoli 16, wamefungwa magoli 6. Sisi tumefunga magoli 15, hatujafunga goli hata moja. Na leo hii game tunaenda kushinda magoli zaidi hata mawili ili tuongoze ligi, na lengo letu kubwa ni kupata pointi tatu leo ili tukienda kucheza michezo ya mkoani kule Dar es Salaam tuwe tumeshatengenezea nafasi ya kuqualify katika hii michuano.
Toka ligi hii ya veterani ianze, hamasa unaionaje ya mchezo huu?
Kwanza sijui nianze kwa kuwashukuru TFF kwa hii michuano. Hii michuano leo tunacheza na Simba, timu ambayo ina malegend ambao wamecheza Simba ya vijana. Sisi wachezaji wetu wengi hawajacheza, hawajapata ruksa, fursa ya kucheza michuano ligi kuu wala ligi daraja la pili, lakini kwa mara ya kwanza leo ndo wanapata fursa ya kucheza, kuwaona wachezaji wa Simba na kucheza nao. Simba wenyewe wanakuja wakiwa wanaangalia hivi ni timu ya namna gani, kwa nini hapa hawa wamekuwa na pointi sawa na sisi. Sisi tumecheza wakina Mwinyi Kazimoto, wakina Haruna Moshi Boban wamecheza ligi kuu, tunawafahamu. Sisi hatuna wachezaji wa haiba hiyo, lakini kwenye uwanja pichi itazungumza. Hii mechi ni kubwa na ni ngumu, lakini nikuhakikishie tu hakuna cha kutushinda kuchukua pointi tatu hapa.
Wachezaji wanasemaje? Hawana hofu yoyote kucheza na legendari ambao wamecheza ligi kuu?
Hawawezi kusema kama wana hofu, lakini wenyewe wanaitamani. Wanataka kuwaonyesha kwamba ma legend kwamba tulitaka kucheza kama nyie, hatukupata hizi fursa. Kilimanjaro sio sehemu ambayo ina mwamko wa mpira sana, useme kwamba kuna vijana wengi wangepatikana kwa wakacheza ligi kuu, lakini wanataka kuwaonyesha hao watu kwamba sisi tungepata nafasi tungekuwa kama nyie. Na ndio maana leo hii mechi hapa imekuwa na mwamko mkubwa sana, imesisimua Kilimanjaro nzima, watu wengi wanakuja kuitazama wakijua ni lazima Uhuru Veterani imekuwa ina sifa kubwa, imekuwa ikishinda. Leo wanacheza kitu gani hawa wakina Mwinyi Kazimoto? Watamkutaje mtu ambaye anaitwa Robert Sachuruni kiungo ambaye ni Midobamia ambaye anaweza kumkabili yeye, ambao wangekutana hata kule Yanga wangeweza wakabishana kwenye nguvu. Leo hii nikwambie tu mwisho wa mchezo, naomba usiondoke bila kupata matokeo yangu ambayo mimi nakwambia hapo utapata uwanjani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana. Pamoja sana. Asante sana.